Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi ya wakurugenzi TPLB. Basi kwa upande mwingine wameweza kufanya maboresho ya ratiba ya ligi kuu yani almaarufu kama NBC msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia ligi iliweza kusimama kutokana na michuano ya AFCON, lakini timu ya Tanzania sambamba na timu ya Zambia zimeweza kutolewa katika michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa katika timu hizi za Tanzania na Zambia wameweza kurejea katika vilabu vyao. Basi sheria kwa sasa inaruhusu kwa ligi kuweza kuanza. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba ligi kuu inarejea, lakini Simba na Yanga Sports Club wanakwenda kumalizia viporo vyao, ambapo ikumbukwe Yanga wao wamecheza mechi 11 huku Simba wakicheza mechi 10 na timu nyingine zimeweza kucheza idadi ya michezo 14. Kwa hiyo tunashuhudia Simba na Yanga katika kipindi hiki kifupi wanakwenda kumalizia viporo vyao ili raundi ya 15 inapokuja kurejea, basi kwa upande mwingine Simba na Yanga waweze kuwa sambamba na vile vilabu vingine ambavyo vimeshacheza mechi 14 wakisubiria mechi za mzunguko wa 15. Sasa kupitia TFF wameweza kutoa ratiba kamili ambapo ligi kuu soka Tanzania bara inarejea Februari 2, 2024, yani tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Fahamu tarehe 2 2024 mwezi Februari, basi timu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo ambao wataweza kufungua mechi ya ufunguzi kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Yanga watakuwa ugenini katika uwanja wa Kaitaba Stadium majira ya saa 10 jioni, uwanja uliopo Kagera, wakicheza dhidi ya Kagera Sugar. Lakini mechi itakayofuatia ni mchezo utakaochezwa Februari 3, 2024, ambapo mchezo huu utaikutanisha Mashujaa Football Club wakiwa Kigoma katika uwanja wao Lake Tanganyika wakialika Simba Sports Club majira ya saa 10 jioni. Mchezo utakaofuatia utachezwa Februari 5, 2024, ambapo Yanga watarejea katika uwanja wa Azam Complex wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 1 usiku. Na mechi itakayofuatia ni Februari 6, 2024, ambapo Simba bado atakuwa kule Nyanda za Ziwa, ambapo Simba Sports Club atakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, mchezo ambao utachezwa Februari 6, 2024 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Kwa hiyo Simba atakuwa akimenyana dhidi ya Tabora United. Na Simba akimaliza mchezo wa Februari 6, basi mchezo utakaofuatia ni mchezo wa Februari 8, 2024, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa Football Club, mchezo ambao utachezwa Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini mechi itakayofuatia hapo ni ya Februari 9, 2024, ambapo mnyama Simba atakwenda kucheza dhidi ya Azam Football Club. Ratiba ya muda sambamba na uwanja na mkoa bado havijafahamika kwa sababu Simba uwanja wake wa nyumbani wa Uhuru umefungiwa. Kwa hiyo bado yupo katika mchakato wa kutafuta uwanja ambao atakwenda kuutumia kwa ajili ya mechi zake. Lakini mchezo utakaofuatia mara baada ya Simba na Azam kumaliza mechi hiyo, basi utakuwa ni mchezo wa Simba ambao utachezwa Februari 12, 2024, ambapo Simba atakwenda ugenini kucheza dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 10 jioni Februari 12, 2024. Kwa hiyo ndani ya siku hizo 10 Simba watakuwa wamecheza mechi 4, Yanga wakicheza mechi 3. Hizi mechi zote ni viporo, na mara baada ya hapo ligi itarejea sasa rasmi kwa ajili ya michezo ya raundi 15, ambapo tunashuhudia katika raundi ya 15 mnyama Simba atakuwa katika uwanja wa Azam Complex akicheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo utakaochezwa Februari 15, 2024, huku Yanga Sports Club Februari 11, 2024 atakwenda kucheza mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo utakaochezwa Sokoine Mbeya, ambapo Yanga Atakuwa ugenini majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunashuhudia ndani ya mwezi wa pili kutakuwa na mechi nyingi, lakini hizo ndizo mechi ambazo zitachezwa kwa upande wa Simba na Yanga Sports Club mpaka kufikia ile sehemu ambayo vilabu vingine vilipofikia. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, ni mechi gani ambayo unaisubiria kwa hamu? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.